Asalamu alaikum vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka kila siku na aina zote za mishono tunakuwekea hapa. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa aina yoyote ya mshono utakaokuwa umeupenda, basi tafadhali weka comment yako hapo chini, au pia unaweza ukaweka vimoto au unaweza kuweka vikopakopa vingi sana kuashiria tu mishono ambayo nimeiweka hapa, basi yote umeweza kuifurahia. Na siku ya leo mpendwa wangu, tuna mabadiliko au tuna amazing mishono. Tumeshazoea katika maids, yani wale ambao wanasindikiza harusi, wanakuwa wanavaaga nguo za kutaiti sana. Umeona? Sasa siku ya leo tumekuletea maids wa Kiislam. Umeona? Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke, baki hapo hapo na mimi tuangalie mishono hii ya Kiislam, harusi za Kiislam kabisa ambazo wanakuwa wamevaa stara, nguo zao za heshima, lakini ni mamaids wale ambao wanatangulia, then mabibi harusi wanakuja nyuma. Kwa hiyo hizi ni maids za Kiislam. Hata ukiangalia muonekano wake, wamevaa vijuba, wengine wamevaa mitandio, magauni yao yanakuwa ni marefu. Lakini pia bibi harusi tunamwona amevalia nguo gauni la Kiislamu kabisa, amekuwa amefunika kichwa chake, ameweza kuvaa mtandio, mikono yake mirefu. Kwa hiyo hizi naweza nikasema kwamba ni harusi za Kiislamu. Kwa hiyo leo tutaweza kuangalia mishono ya maids, lakini ni mishono ya Kiislamu kabisa ambayo kama hii ambayo tunaiona, na pia kuangalia mishono hii kwa ukaribu kuweza kutambua, lakini pia kuangalia rangi za maids, hawa wanavaa rangi gani. Hivyo mpendwa wangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, maana sisi kila siku tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka. Kwa hiyo kila kitu unachokitaka kuhusiana na fashion basi iko hapa ndani ya TZ Fashion. Kama leo tupo na mishono mizuri kabisa ya Kiislam, mishono hii ambayo ni ya heshima, mishono hii ni ya stara, lakini mishono hii ni ya maids, wale ambao wanasindikiza harusi. Tukianzia na vazi letu la kwanza, hilo hapo rangi yake, angalia muonekano wa hizo dress. Kuna baadhi hapo wameweza kuchanganyia na grey kwa chini, wameweka mpasuo vijuba vyao, wengine wameweza kuvaa scarf, au wengine pia unaona hapo wameweza kuvaa mtandio, wamefunga ushungi inamaanisha. Tukienda katika maids wengine ni hao hapo, mikono yao ni mirefu, wameweka elastic, gauni ni nzuri sana ambalo limeweza kubana kwenye tumbo, umeweza kuwekea kamba, lakini pia ukavaa na mtandio ambao linaendana na magauni haya ambayo wameweza kuyavaa. Then kuna huyo hapo ambao ameweza kuvalia koti ndani, ameweza kuvaa muonekano wa dress ambayo ina grey. Lakini hapa tukiendea na mishono yetu mengine, kuna aina hizi hapa za mishono. Hii mishono sio ni ya Kihindi, maana ya muonekano wake unakuwa ni sketi, then kuna short kanzu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kama mshono wa Kihindi, kwa sababu Wahindi wengi ndio huwa wanavaga sketi then wanavaa short kanzu ambayo inakuwa ina mipasuo kushoto na kulia. Lakini pia kuna mishono mengine ya Kiislam ambayo ni mishono ya stara kabisa, nimeweza kukuwekea hapo. Hii mishono yote mpendo wangu ni ya stara. Tukiangalia hapo vijuba, then wameweza kuweka tu urembo kidogo tu ili kuvutia kwa ile nguo ambayo watakaokuwa wamevaa. Tukienda hapa tunaona kabisa mshono huo hapo ni mzuri. Wa mbele wana kama kitambaa chao kina lesi, lakini wa nyuma hawajaweza kuvaa lesi, wamevaa tu kitambaa chao kizuri cha maroon, muonekano wa maroon, then juu wamevaa mtandio wao wa maroon, imekuwa imevutia sana. Tukienda hapa angalia huo mshono wa katikati, afa angalia na mshono wa mwisho ni mzuri sana na unavutia. Tukienda hapa tunaona maroon imeweza kuvutia sana. Kwa mimi naweza nikasema kwamba mishono ya Kiislamu, watu wengi wanapenda maids kuvaa maroon pamoja na peach kama hiyo, unaweza ukavaa hivyo na maharusi yako akapendeza sana. Lakini pia unaweza kuwachanganyia Aina kama hiyo, ukawavalisha na nikabu kwa wale ambao wanataka kuvaa nikabu au zile gloves za mikononi na wakapendeza sana. Kama hapo tunavyoona jamani, wameweza kuvaa nikabu, wamependeza sana maids hao, lakini nikabu zinakuwa zina rangi ya ile nguo ambao watakaokuwa wamevaa. Kwa hiyo hao wote ni maids ambao wakusimamia harusi. Tukienda hapa kwa watoto, wameweza kuvalia pia hao. Watoto pia wanakuwaga wale wa mbele kabisa. Kwa hiyo unaweza kuweka hata watoto wakiwa wamevaa nguo nzuri kabisa za mikono mirefu na ya kupendeza, ya kuvutia. Hivyo mpendo wangu, nataka comment hapa uniambie katika maids ya hawa ambao nimewaweka wa Kiislamu ni yupi wamekufurahisha zaidi, mshono gani umeweza kukukosha zaidi kati ya yote ambayo nimeweka hapa. La umekukosha wote, basi tafadhali weka comment hapo yenye vikopa kopa vingi kusema mishono yote ya maids niliyoweka hapa imeweza kukukosha, yani umeweza kuifurahia, maana mishono hii hapa ambayo ni ya maids ni mizuri na pia ina muonekano mzuri wa kuvutia sana. Tukienda hapa tunaona jamani muonekano wa dress ya bibi harusi, mikono mirefu, amevaa ushungi, ameweza kupendeza sana. Kwa hiyo hata bibi harusi pia anaweza akavaa ushungi, sio lazima bibi harusi akaweza kuweka hair styling au anaweza kubana kilemba, lakini anaweza akafunga ushungi na ukakaa vizuri sana. Au anaweza akavaa kijuba, akavaa gauni lake la harusi likawa lina mikono mirefu na akapendeza sana, lisimbane, likawa tu linabana kutoka juu mpaka hapa kwenye tumbo, then huku linakuwa linamwaga ndani, wanaweka mshipi ili tu kufanya nguo iweze kuchanua vizuri. Anaweza akavaa, lakini pia anaweza akavaa hivyo bila kuweka mshipi na akapendeza sana katika muonekano wake wa harusi. Na hizi ndio meti ambazo mimi mwenyewe nimezifurahia, nimezipenda sana vipenzi vyangu. Maids ni nzuri sana, yani wamejua kunifurahisha sana. Naweza nikasema kwamba mishono ya Kiislamu basi imejua kunikosha, imenikuna pale nilipokuwa nawashwa. Mishono hii ya maids ni mizuri sana na ya kuvutia kama hivi ambavyo tunaona hapa. Mishono yote ya maids ni mizuri sana, ukiangalia mza kuchanganyia na lesi, alafu pia kuna rangi tofauti tofauti. Kuna rangi kama hiyo hapo green, hapa kuna rangi nyingine ya green pia ni nzuri na ina muonekano mzuri, unaweza kuvaa na scarf. Unaona kama hapo unaweza kubadilisha rangi ya kichwani, kuweka rangi nyingine kama cream, ili tu kuleta muonekano mwingine katika muonekano huu wa hizi nguo za maids. Wengine wameweza kuweka ngazi ngazi mbele hapa ili tu kuleta ubunifu tofauti na vile ambavyo muonekano unavyotaka. Kwa hiyo hii mishono mpendo wangu ni mizuri sana, na kama wewe unatarajia basi wewe ni Muislamu unatamani kufanya harusi yako maids wakavaa nguo za Kiislamu na wakapendeza, basi natumaini video hii itakuwa imekufurahisha sana kuweza kuona mishono hii ya maids ni mizuri na imeweza kukufurahisha kwa muonekano wake. Mimi sina la ziada vipenzi vyangu, natamani niendelee kukaa na nyie kuzidi kuwaonyesha mishono mizuri kabisa ya maids, lakini wakati wangu umeisha. Mimi sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba nawapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion, mishono mizuri ipo hapa ndani ya TZ Fashion. Asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakieni siku njema. Bye bye.